E bana, watangazaji ambao pia wanaibeba fresh tasnia ya utangazaji hapa 254, na ni mwana ambaye pia amesupport vipaji sana, anajulikana kama Clemmo 254. Clemmo, inakuaje mzee?
Eh bwana, iko poa. Inakuwaje mwanangu, vipi? Good see you man.
E bana, fresh kama kawa mzee, good to see you too bana,
Bwana, mara nyingi waga nakuona kwenye mtandao.
au sio?
Leo nimekuona live live.
Sema kuna madogo ambao wanalalamika kwamba nyinyi watangazaji ambao mpo kwenye mainstream media mnashinda kuwapa support ambao wanahitaji, alafu wengi wangu wanalalamika kwamba e bana, ndio upate airplay ama ndio upate interview mzee, e bana, pesa zinakuhusu sana sana. Alafu wasanii wa kike pia wanasema e bana, kama ni presenter wa kiume kama hujavua mzee inakuwa ni ngumu. E bana, hebu izungumzie hii issue, alafu pia naamini kwamba na wenyewe pia watakuwa nakusikiliza.
Mimi nasemaje? Kizuri cha juza, kibaya cha jitembeza.
Au sio?
Ukitishwa hela, jua basi kipaji hakipo.
Umelazimisha.
Ukitishwa uchi, jua kipaji hakipo. Sababu na mimi naamini na wengi sana ambao shafanya nayo kazi. Otile akiwa mmoja wao. Mmoja Otile nafanya naye kazi. Mwanangu wa damu ambaye atakuwa anafahamu leo hajai, mimi sijai muomba hela. Ukiomba hela jua hauna kipaji. Mimi mwenyewe ndio mpaka natoka shuleni pale KMC. Kuja kuingia Sana Group. Watu wengi walikuwa wananipigia, wananiambia una mtu unamjua? Nikawa sina mtu namjua. Wakaniambia umeingiaje? Twenda nini kwa nini inaitwaga auditions ile. Tuko watu 50 na ngapi? 57. Nikachukuliwa mo. Sasa hela na hela gani?
Sema Otile umemjua toka haja grow, bado ni mdogo sana kwenye game. Tunasema kwamba Clemmo atakuwa ana mchango wa asilimia ngapi kwa career ya Otile Brown?
Anajua mwenyewe. Unajua siwezi sema chochote lakini nitakwambia naheshimu talanta. Talanta ndio mimi naishi. So talanta, salute talanta.
Au sio bwana?
Yes.
Turudi kwa kazi yako. Wakati unaanza Radio Maisha kipindi hiko, kuna washikaji ambao walikuwa wanasema kwamba Clemmo ni mshikaji ambaye yuko vizuri sana na kazi yake. Of course ni jamaa ambaye ni uko multi talented, au sio bwana? Kwa maana kwamba katika utangazaji mwana nakupa tiki, lakini pia kwenye mix na nini mwana pia unatisha sana. Lakini kuna watu walikuwa ambao walisema kwamba Clemmo kama anafunikwa fulani hivi na Mwende, sababu ni Mwende ni mtangazaji fulani hivi ambaye ana speed fulani hivi ya juu. Sasa itakuwa ni vigumu sana Clemmo mpaka kwenda sawa na Mwende. Nataka kwanza kujua wakati unaanza ulikuwa na challenges zote za kutafuta ile chemistry na kuwa na Mwende?
Unajua nikianza kwanza nilianza peke yangu. Nilianza peke yangu, nikapiga show miaka kama mwaka moja peke yangu. Mwende alikuja wakati tunaanza connect, tunaanza na Mwende. So before that ilikuwa naanza peke yangu, lakini Mwende amekuwa dadangu mkubwa. Mwende amekuwa mmoja watu ambao waga ananiambia Clemmo, do this, let's do this, tufanye hivi, tufanye hivi. Yaani ambao naongea ni hivyo nao, kwa sababu unajuaje meli ya Connect waga iko pale juu siku zote.
Au sio?
Nakwambiaje, Mwende ni queen, Clemmo ni Mr Overdose.
Au sio bana?
Mwende salute kwake any day and time.
Kuna kipindi waga inafika mnazinguana kidogo yani, alafu inakuwa ile serious, alafu labda ina affect mpaka kazi kiaina.
Kikazi haijai affect, lakini kuzingua unajua unajua unaweza kosa step kidogo, anakwambia mwanangu kuja hapa. Mimi mwenyewe namwambiaga, naambia dada, hapa sijapenda, na tunakaa chini tunaongea, lakini kazi ni kazi, ama mengine nyuma pazia siku zote.
Sijapenda kabisa.
Lakini Mwende atabaki kuwa mmoja watu ambao amenikuza mpaka nimefika. Na mheshimu. Leo atakuwa hapa kwenye stage, mimi nitakuwa kwenye stage, tuko ndani ya shoma na ngoma.
Au sio? Na nitamtafuta pia.
Mwende achana Mwende.
Sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kina trend sana ni Khaligraph Jones. Of course baada ya kuachana marapa wa Tanzania, au sio bana?
OG! OG!
Sasa hivi jamaa kama amekuwa anazungumziwa sana mzee. Wewe unadhani kabisa kwamba hii imekuwa ni wake up call kwa wasanii wa Tanzania kiaina, ama alichokifanya ni kwa faida yake mwenyewe?
Unajua nini? Mimi mwana hip hop. Nakubali sana mchezo wa hip hop.
Au sio?
Napenda sana hip hop.
Sogea mic basi, sogea mic.
Mimi mwana hip hop. Japo si rap, lakini napenda sana hip hop.
Lakini ni hip hop culture kinoma man.
Yaani ngumu nyeusi. Wanachokifanya wacha waamshe. Siwezi ongea zaidi hapo. Wote wanajua wanachokifanya, ila Khaligraph OG wamwache.
Ni wa moto.
Wamwache.
Hivyo tu.
Wamwache.
Sema Rosa Ree mjibu mzee, Idisi ulikutana nao hiyo?
Hata sijakasirika. Rosa Ree pia ni mbaya mwanangu ule Rosa Ree. Naweza kuonyeshea mpaka na kuonyeshea naongea naye. Rosa Ree.
Tumcheki basi.
Unataka kuona?
Eh.
Lakini nakwambiaje?
Eh.
Yaani kiufupi ni kwa Khaligraph ni mbaya, Rosalia na nafasi yake.
Eh. Eh.
Sasa mbona huyu hapa. Hii naongea nani huyu? Huyu nani?
Rosa mwenye rii na akakupa na namba kabisa.
Huyu nani naongea naye?
Ulimcheki ama ndio unapanga mpango wa kumcheki?
Baba. Huyu ni CLEMMO, acha kuni.